And welcome back to Weekend at 1. Now, Isiolo Governor Abdi Ibrahim Guyo has finally responded to members of the Senate Public Accounts Committee, who recently conducted an oversight tour in Isiolo and issued a statement labeling his administration as a failure. Led by their chairman, who is also Homa Bay Senator Moses Kajwang, members of the Senate Public Accounts Committee toured a number of projects that have stalled for years and accused the county government administration of failing to appropriately use public funds to improve the lives of Isiolo residents. Speaking yesterday when he officially commissioned two borehole water projects at Akadeli in Burat Ward and another one at Dabaju in Ngaremara Ward, Governor Guyo slammed the senators for what he termed as malicious and skewed choice of projects to visit with a motive of painting his administration in bad light.
Miaka 5 wananchi wataangalia kama nimefanya kazi ama sijafanya. Mimi nimesema sina wakati ya kupiga siasa. Biashara ya domokaya mimi sita. Mimi nataka munigauge na ile work mimi nafanya. Munipatie kiti mara ya pili kwa ile kazi nimefanya. Na nilisema mimi Guyo kama sijafanya kazi siwezi rudi kuomba nini? Si ni kweli? Kama kutoka Kenya ipate uhuru hamjawahi pata maji. Na mnapigana nini? Kura, si ni kweli? Kila mwaka mnajenga serikali kila nini? Lakini wamama wanakunywa maji chafu, watoto wanakunywa maji chafu, watu wanapata ugo.
Kama speaker ya Isiolo County Assembly, hakuna report mbaya katika executive imetufikia, and leader of majority yako hapa, MCAs wetu hawajaona kama iko shida na upande wa executive. All the things that we have done with the county government, the executive wing, tumeona kama kazi endelea na hatujaona kama iko na shida. Na kama ingekuwa na shida, sisi si watu wa kunyamaza, because our MCAs ni representatives ya raia.
The Corruption Commission, EACC, has obtained High Court